Hello Tanzania, imani yangu ni mzima wa afya. Karibu sana katika Thinkers Update. Na leo ni siku pekee ambayo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu anakuja kufanya kampeni katika jimbo la Tanga mjini, na ziara yake imeanza kuhusisha katika mkoa wa Tanga, kuanza Amani Muheza, lakini anamalizia na jimbo la Tanga mjini katika kata ya Mnyanjani. Na kiukweli kama tunavyofahamu, hii ni kuelekea katika zile hatua za lala salama kwa kila mgombea kwenye ngazi ya diwani, kwenye ngazi ya ubunge na ngazi ya urais, kumwaga sera kwa Watanzania waweze kumfahamu sera zake na ilani kupitia chama husika ili kwenda kupigiwa kura tarehe 28. Sasa kazi yetu sisi kama chombo cha habari ni kuhakikisha tunaangazia kwenye kila sehemu kwa kila mgombea kwa yale ambayo atayaongea, nasi tutakusogezea karibu. Nikupe nafasi ya kuweza kumsikiliza Tundu Lissu kwenye kampeni katika jimbo la Tanga mjini, mgombea urais kupitia chama cha Chadema, na naamini komenti yako kwa chochote kwa lolote utaiacha, lakini kusihi tarehe 28 kwenda kumchagua kiongozi ambaye ataacha alama na kuondoa lawama. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Chris Kiondo.
Asante Tanga, asante sana. Sasa tukashinde uchaguzi. Sasa tukaondoe waovu kwenye utawala. Sasa tukaweke watu wa haki kwenye mamlaka ili tuponye majeraha mengi ya nchi hii. Sawa sawa. Ndugu zangu wa Tanga, ni ajabu iliyoje kwamba kwenye uchaguzi muhimu kama huu chama kikuu cha upinzani nchini hakina mgombea hapa, kura ya Chadema. Kwenye kata ambayo ina diwani wa ACT, mkapige kura ya diwani wa ACT. Kwenye kata ambayo wako wawili Chadema na ACT, angalieni anayeweza kushinda. Nyie ni watu wenye busara, tumieni busara yenu. Mwenye kushinda, mwenye uwezo wa kushinda, mpeni kura zenu. Msikubali tugawanye kura, tuwe watu wenye akili. Huu ni uchaguzi wa kuondokana na CCM, na ikiondoka haitarudi tena. Mnanipata? Tatenda haki kwa kila mtu. Mnanipata? Sasa nafahamu watu wana hofu sana. Kuna watu wana hofu kwamba watapoteza vyeo vyao. Wavuvi, Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema kila mtu, wavuvi sio watu. Ninaposema kila mtu atatendewa haki, na maana wavuvi watatendewa haki vile vile. Ijayo Jumatano wote mkapige kura. Mapolisi mkanipe kura. Mnipe kura zenu, tatendeeni haki. Ndugu zangu, kwa ndugu zangu, tuelewane. Nimesema kura ya kwanza ya diwani, diwani wa Chadema kama hakuna wa ACT, diwani wa ACT kama hakuna Chadema. Kama wapo wawili, angalia, tumia busara yako, nani anayeweza kuishinda CCM? Sisi Maalim Seif, Zitto Kabwe wameniunga mkono mie na chama changu kwenye urais huu, na sisi tumewaunga mkono. Kesho naenda Pemba kufanya mikutano, naenda kuungana mkono na Maalim Seif na ACT Wazalendo. Kwa hiyo tukashinde uchaguzi. Tukashinde uchaguzi ili tuijenge nchi yetu upya. Mnanielewa Tanga? Na nchi hii itakuwa ya haki na kila mtu wa Tanzania atafurahi. Si nimesema naenda Pemba mie? Na kwenda Pemba takuwa kesho na Maalim Seif, sawa? Nilikuwa naye juzi Moshi, si mliona?
Zilikuwa ni kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Tanzania, Tundu Lissu, ambaye leo hii kwenye ziara yake ya mkoa wa Tanga alianza Amani akafika Muheza, lakini bado hakusita kufika katika jimbo la Tanga mjini hapa katika kata ya Mnyanjani. Na kama vile ambavyo unaona ndivyo ambavyo anaondoka mara baada ya kumwaga sera hizo, na kiukweli neno amelisema, sina la kuongeza wala la kupunguza. Mimi naitwa Ali Kashmiri, akili kwako. Tarehe 28 ni siku ambayo utakwenda kufanya maamuzi sahihi ya kumchagua kiongozi bora ambaye ataweza kuongoza Tanzania kwa miaka 5. Asante, naendelea kuwa nasi.